Ambassador of ODM. Nimesikia watu wametulia this week. The other week walikuwa wanalialia kidogo kidogo na tulijua itaisha tu. Saa hii watu wametulia.
Ametulia.
Wacha niongee kidogo kuhusu kifo ya Honorable Ng'eno. Ni sad sana kupoteza leader kama huyo. Sasa tunasema tu poleni kwa watu wao kutoka constituency yake na Kenya mzima. Lakini kuna vitu zingine lazima tuongee. Kuhusu kifo ya Mr. Ng'eno, Honorable Ng'eno, mimi naomba Wakenya wenzangu tusiweke siasa sana kwa vitu zote.
Kweli kabisa.
Tukiweka siasa hata kwa kifo yenye tunaona inatendeka juu ya labda, mimi naweza sema kuangalia vile, according to me, kuangalia vile hiyo kitu ilikuwa ni, mimi naweza sema labda weather ilikuwa mbaya, labda, lakini nyinyi kama watu wa opposition mnataka kuweka hii kitu ni kama iko mkono ya mtu, every death ni kama ni mkono ya mtu. Si hivyo, labda kifo ya mtu imefika tu. Juu mimi nimeona deaths mingi yenye mkono ya mtu imepitana, tunaona hii ni mkono ya mtu, lakini kitu yenye iko juu ya angani huwezi sema oh, sijui nini nini. Wachani hizi story bana, wacha wafanye investigation yao, watuletee ni nini ilifanyika. Hatuwezi kuwa na siasa kila mahali, hata kwa hizo vitu zenye inafaa ichukuliwe serious, tunaweka tu siasa juu tunataka mileage and tunataka kupata political nini kwa hizo, hata kwa kifo si mzuri. Mimi naomba Wakenya wenzetu tutulie mpaka watupatie ni nini ilifanyika kwa hiyo ndege ili ifanye hiyo maneno. Maneno ya elections bwana, hapa Kenya mi nadhani watu si wageni. Hapa Kenya ukishinda umeshinda. Kama uko na maneno ingine, tuko na courts pale, unaweza enda useme ati yo hii ilifanyika, hii ilifanyika, lakini mtu akishatangazwa huyo ndio president, huyo ndio MCA ama MP ama tunataka kubehave ni kama tuko kwa dunia ingine yenye iko different na Kenya. Sisi tumezoea na hizo, hata kama ilipita maneno ingine, a goal is a goal, hata kama imepigwa na mkono na referee hajaona na hata VAR haijaona hiyo, hiyo ni goal. So tafadhalini, kama kuna mwenye ako na complaint kwa hizo ma elections, wacheni kuweka siasa kwa hizo. IEBC walifanya kazi yao. Kama opponent walikuwa na shida, wataenda wapi? Wataenda kotini. Kotini iko hapo, serikali wanalipa hao wafanye kazi kama hiyo. Kurudi kwa serikali, mimi nataka kusema hatuko pali mbaya sana vile watu wanafikiria. Juu tukiona hapa Nairobi peke yake tunaona ma construction ya mabarabara zinaendelea. Hata wakati on last Tuesday nilienda kwetu huko Homa Bay, niliona mabarabara zingine zinafanywa. So wewe unasema mimi nasema uongo ama na kuelezea uongo na hujui hata Naivasha inakaa aje. So sisi watu wa serikali tunasema na tunaomba serikali waendelee na kazi mzuri. Kilele lazima, Kilele lazima, juu watu hawataki kuona vitu mzuri.
Lazima. Walipigia watu
Ruto akishatoka kwa uongozi after 10 years, ndio watu wataanza kusema kumbe alikuwa anafanya kazi, kumbe alikuwa anafanya kazi. Hivyo hiyo ndio wakati mtaona huyu jamaa alikuwa anafanya kazi. Last week on nini, alienda kufungua Westland Primary, aye ambaye yeye ndiye alitoa pesa kujenga hiyo shule.
Na mashule mingi amejenga na gava. We unasema ati Ruto hafanyi kazi na MP wako unasifu vile anafanya kazi, na hiyo pesa ni gava ndiye anatoa. Sasa we uko wapi? Mi sijaona wakati yenye ma MPs wameenda maandamano hawajapewa pesa ya kufanya maendeleo. Sijaona magovernors wanapiga kelele hawajapewa pesa ya kufanya maendeleo. Saa we kama huoni maendeleo kwako, enda ulize MCA, MP na gavana wako. Wacha kusumbua mwenye ako juu. Asante sana.
Asante.